Kuna hawa jamaa hujaza abiria kwa gari. Nadhani wapo kwa kila stage. Nishawahi jaribu hiyo kazi na kwambia niliona siku ndefu. Gari linakuja, najaribu kujaza abiria, hata kuna ambaye ananiangalia. Alafu mwingine anakuja na watu wengine wanajaza kabla mimi. Nikaona hii kazi si yangu. Hapa sina nyota. Kwa hiyo nikafanyaje? Nikaachana nalo nikaenda kwa mambo mengine. Lakini hawa jamaa sijui wewe mtazamo wako ni upi kwao. Manake mmoja juzi ameshtua watu kwa stage mpaka abiria wakaogopa kuingia hilo gari alikuwa anajaribu kujaza abiria hao hao. Wakaliogopa kwa sababu anatumia nguvu za kiganga, nguvu za giza. Ukiuliza watu ndio wanaita huku. Ilikuwaje? Huyu jamaa ametoka kazini mwendo kama wa saa 12 jioni hivi. Kutoka kazini amechoka, akaona aingie kwa baa apate mbili tatu, aweze kuona mwangaza ndani ya giza. Ama Pastor Mwiro alikuwa anasemaje? Kuna nuru gizani, aweze kuona nuru gizani wakati anaenda nyumbani usiku. Yeye akapatana marafiki zake, wakapiga maji, wakakunywa, wakalewa. Wakalewa kabisa. Sasa yeye kipindi anatoka kwenda nyumbani, akapitia duka fulani hapo akanunua mkate. Huu mkate akaweka nini kwa mfuko wa koti. Si unaona huu mfuko wa koti? Akajua sasa hapa mwanangu akiamka asubuhi ako na breakfast. Ni chai tu. Mamake ashampikia chai, mkate ndio huu. Maanake hao jamaa saa zingine wanaingia nyumbani kuchelewa, alafu wanatoka asubuhi sana kabla wanao hawajaamka. Kwa hiyo mtoto anaweza enda wiki mzima ama hata mbili hajamuona babake. Jamaa akanunua mkate, akaanza safari kutembea akielekea kwake. Alikuwa anaishi nje ya town kilomita kadhaa tu we. Na unajua pombe ukishalewa huwa inakuonyesha uendelee kukunywa hadi ulewe zaidi. Kwa hiyo anapita pita hivi akaona baa nyingine akaingia. Jamaa akapiga maji bila wasiwasi. Aka blackout. Sasa akakuwa ameingia autopilot. Ndio anatembea lakini hajui kama anatembea. Anapoenda anajua lakini haoni kama anaenda. Ndiye yupo tu lakini anaenda nyumbani. Na unajua pombe ukiwa mlevi haitaki uketi au ulale au hata usimame kabla hujafika mahali unaenda. Huyu jamaa amefika mahali magoti yakaisha nguvu. Akaenda kando ya njia mahali kuna nyasi akajiekelea hapo. Pombe ikamwonyesha kumbe ndio basi. Umeshafika wapi? Nyumbani. We lala. Tuonane kesho. Jamaa akalala tu kabisa. Hivi ni kama saa 6 hivi usiku. Jamaa akalala tu hapo kando ya njia akalala. Usiku kabisa wakati amelala pakatokea panya. Panya yuko mawindoni, sijui kama anatafuta chakula. Akaenda kuna hapa kuna mtu amelala ama amekufa sijui, lakini akasikia ile harufu ya nini ya mkate. Kwa hiyo akaingia nini kwa mfuko wa huyu jamaa wa koti, mfuko wa koti, si ndio mahali aleka mkate, akaingia hapo kaanza kula mkate. Panya kala mkate, jamaa yeye amelala. Panya baada ya kushiba hakutoka. Unajua kwenye koti la mtu ina joto joto hivi sababu ya joto la mwili. Panya aliposhiba yeye akasinzia naye akalala. Kwa hiyo tuna watu wangapi hapo wamelala?
Tuna watu wangapi ambao wamelala? Mwendo kama saa 12 hivi inaelekea, ndo jamaa akagutuka kutoka usingizini. Kuamka akaona sababu kumesha kucha tayari, hakuna haja niende nyumbani. Unajua yeye hata kumbuki kama alikuwa amenunua mkate. Akaona hakuna haja ya kwenda nyumbani, acha rudi mjini town, aendelee na shughuli zake za kufanya nini, ile kazi yake ya kujaza abiria kwa gari. Naye akarudi town, lakini kabla afike kwa stage, si unajua, Akaingia kwa bar fulani hapo, wanasema kutoa makaa. Akaingia hapo kutoa makaa yake, akajihisi kwamba iko fresh. Akaenda kazini, akapiga piga story hapo na machizi, wanangoja time isonge, muda kama saa 2 hivi ndo magari yameingia stage, ndo usafiri sasa umeanza kushika sasa. Jamaa akashika gari la kwanza hivi. Watu wapo wengi wanaenda kazini, wengine wanaenda biashara zao. Watu wapo wengi hapo hivi. Ashawaelekeza kwa gari lake ambalo alikuwa anajaza. Vile amewaongoza, si unajua zile bwebwe zao mpaka wakonge gari bati hapo karibu na mlango. Hey, wewe town wakonda sijui wapi wapi 10 10 20 50 sijui whatever. Jamaa vile aligonga hilo bati la gari hivi, kumbuka amebeba yule binadamu mwingine yule. Vile aligonga hilo bati hivi akishout, ndio na ile panya aligutuka toka usingizini, akashtuka, nasikia amebebwa yeye, akaona mwanya akaruka. Abiria kwanza kuona hivi, wakasimama wakashtuka, wakashangaa, huyu ni mtu, jini, mganga, mrogi, mchawi. Jamaa hajagundua ni nini ambacho kinaendelea. Ndio mwenzake akamuuliza, ai bwana, inakuwaje wewe? Kwani wewe siku hizi unabeba panya, umetoka wapi kwanza? Abiria kwanza akasema hilo gari hawaingii, wanataka gari lingine sasa. Ilibidi wabadilishiwe gari, waingie lingine, ndio angalau ambao wameona hicho kisa kwanza waondoke kutoka stage, alafu ambao watakuja innocent hawajui ambacho kinaendelea ama ambacho kimetokea, waingie kwenye hilo gari baadaye baadaye hivi mchana, jinsi ambavyo masaa yanasonga. Na kwambia huyo jamaa alishikwa na trauma kwa sababu alilazimika kuelezea wenzake ametoa wapi panya. Sasa wakati anaenda kukesi hapo kando, anaweka mikono kwa mfuko hivi akapata kumbe alikuwa na mkate kwa mfuko, na ule mkate umetombolewa na umeliwa karibu nusu. Ndio anagundua kwamba yule panya aliingia kwa mfuko wakati alikuwa amelala pale, ambapo yeye aliona ameamka, kwa sababu yeye alipoamka ndio aliona hakufika nyumbani. Yeye alitoka tu kwenda. Kwa hiyo ndio akajigundua kwamba yule panya alipokula ule mkate alisinzia na kulala hapo hapo. Akamwambia pombe.